Viongozi wa vyama vya siasa mliopo, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali mliopo nasi, ndugu viongozi wa dini ambao mpo nasi leo, washirika wa maendeleo kutoka nchi mbalimbali na mashirika mbalimbali, karibuni. Wawakilishi wa asasi za kiraia na wadau wote wa demokrasia mliopo, ndugu wanahabari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, vyama vingi, nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru ndugu zangu, nami niongeze sauti katika kumshukuru Mungu tujalia leo kukutana hapa kwa madhumuni ya kuangalia haki, amani na maridhiano ndani ya nchi yetu. Vile vile nitumie fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia kwa kunipa heshima hii ya kuja leo mbele yenu na kufungua mkutano huu. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kumpongeza mwenyekiti wa TCD mwanangu Zitto Kabwe kwa kuongoza kituo hiki kwa muda kama alivyosema mwenyewe kwenye kipindi kigumu. Lakini pia nimpongeze Comrade Kinana ambaye atapokea uwenyekiti kama alivyosema Zitto kwenye kipindi kizuri. Kwa hiyo wote nawapongeza, ugumu na uzuri atategemea definition tutakayotoa. Lakini waambie kwamba binafsi nikiwa mdau wa demokrasia ya vyama vingi, naiona fursa hii ya kukutana hapa kuwa ni nafasi adhimu ya kujadiliana, kushauriana na kujenga muafaka, umoja na mshikamano wa kitaifa. Nilikuwa naangalia ndani ya chumba hiki kuanzia alipo Comrade Kinana uzunguke mpaka mstari ule pale mwisho, wote ni Watanzania. Wenzetu hawa hapa ndio wageni, sijui kama kuna Watanzania wapo kidogo, wameshirikiana na wageni, lakini tumewapa jina wadau wa maendeleo au pengine pia washiriki wa shughuli za kisiasa, lakini kuanzia kule mpaka huku ni Watanzania, na ndio tunaoguswa na mkutano huu leo. Kwa hiyo tunayoyazungumza hapa leo tutayazungumza Kitanzania, tuone kama Watanzania tunapozungumza maridhiano, na mimi ndio ninayopenda kuanza nayo. Tunapozungumza maridhiano tunazungumza vipi? Tunaridhiana wapi? Katika maeneo yepi? Tunakwenda mpaka wapi? Na haya maridhiano ndiyo sasa yatakayotufanya, mmesema haki na nini? Amani na maridhiano. Mimi napenda kuanza maridhiano, haki, alafu italeta amani. Kwa hiyo tunapozungumza maridhiano tunakwenda kuridhiana wapi? Wote ni Watanzania hapa katika mazingira yetu. Tunaridhiana lipi na lipi na lipi? Mkutano huu utazungumza. Lakini tunapokwenda hapo tunaingia kwenye haki. Haki zetu ni zipi kama Watanzania? Haki zetu kama vyama vya siasa ni zipi? Tutazizungumza haki zetu, na pale tulipobinya haki tuzungumze jinsi ya kuzifungua hizo haki, lakini kwa mazingira yetu ya Kitanzania. Tukitoka hapo sasa tunakwenda kudumisha amani ya nchi yetu. Hakuna atakayetusaidia kwenye hili, ni sisi. Tutasaidiwa kukusanyika hapa, tutasaidiwa maposho na usafiri, lakini haya matatu ni sisi, ni sisi. Kwa hiyo kaeni, zungumzeni, muone tunakwendaje. Unapozungumza haki, ujue haki yako inapoishia ya mwenzio inaanza. Usije kujadili ya kwako ukataka kubinya na ya mwenzako. Yako inapoishia ya mwenzio inaanza. Kwa hiyo mnapokaa kujadili, tujadili, mimi napenda kusema kwenye mazingira yetu ya Kitanzania. Tulichagua kuingia mfumo huu wa vyama vingi tukijua kwamba ndani ya mfumo huu, tutakwenda kupata maendeleo ya haraka, kwa sababu vyama viko vingi, macho yako mengi, miono iko mingi au maono yako mengi. Wanavyoona chama kimoja ambacho kiko ndani ya serikali, pengine hawatakuwa na macho makubwa ya kuona kama wengine walio nje ya serikali. Na ndio maana tukasema vyama vingi hivi kazi yake ni kuangalia yanayoendelea, yanayoendeshwa na serikali na kutoa maoni yao kwamba jamani, mmepanga hivi, tunakwenda hivi, lakini mbona tunaona hivi, mbona sheria hii ingebadilishwa hivi, mbona sera hii tungekaa tukaizungumza hivi, mbona tunakojipanga mpango huu wetu tunaoita Dira ya Tanzania ingekwenda hivi. Ndio kazi yetu. Kwa hiyo kwa serikali kazi yetu ni kuwashirikisha katika hayo. Nami nataka nitoe ahadi kwenu kwamba tutashirikishana katika hayo, kwa sababu Tanzania hii haitajengwa na mtu mmoja, haitajengwa na chama kimoja. Wote kama Watanzania lazima tujadili mambo yetu, iwe sera, iwe sheria, iwe dira. Lazima tujadili wote kama Watanzania, na tukikubaliana tunakwenda kutekeleza wote kama Watanzania. Kwa hiyo atakaye kiuka hapo ni mkosa, au ametoka kokote kule ni mkosa, kwa sababu tulijadiliana tukakubaliana tunaiweka hivi, na hiyo ndio inakokwenda kutuongoza katika utendaji wetu katika maisha yetu. Kwa niseme kwanza, ushirikiano au ushirikishwaji kutoka serikalini is guaranteed. Lakini jengine niseme kwamba mkutano huu tumeambiwa ni mkutano wa vyama vyenye uwakilishi bungeni na ndani ya Baraza la Wawakilishi na kwenye madiwani. Sasa nadhani mngeangalia mfumo wenu wajumbe uliowataja hapa wanaofanya TCD hii. Hebu iangalie vizuri mwenyekiti au mwenyekiti utakayepokea. Nadhani mnanielewa, si ndio? Angalieni vizuri, kwa sababu mkifanya vinginevyo mizengwe inaanzia hapa. Na kwenye chombo chenye mizengwe hatutegemei ya haki yataibuliwa au ya maridhiano yatazungumzwa. Kwa hiyo wote tunyooke ili wote tufanye yale yenye maana. Lakini nimefurahi kwamba ndani ya mkutano huu wamealikwa watu mbalimbali, taasisi za kijamii, vyama vingine, washirika wetu wa maendeleo. Ni utanuzi wa wigo wa mawazo. Na nimeambiwa hapa leo mtazungumza rasimu ambazo zimetayarishwa na wenzetu, lakini ameiweka vizuri, ni mapendekezo ya rasimu iliyotayarishwa na wenzetu. Kwa hiyo kama serikali, lakini uzuri kama ilivyosemwa hapa kwamba mwezi Disemba nilikutana nanyi Baraza la Vyama vya Siasa, na kutoka pale mkaja na maazimio. Maazimio yale nikaunda kikosi kazi ambacho kinakuja kwangu moja kwa moja kufanyia kazi maazimio yale. Wamefanya uchambuzi, wameona issues za kushughulika nazo, nami nawatia nguvu waende waendelee. Nimewapa nafasi warudi kwa consultation kwenye Baraza la Vyama vya Siasa kwa yale maeneo ambayo wataona hawako vizuri, na tumeanza kusikia malalamiko kidogo kwamba siku ya baraza hatukusema kile. Kwa hiyo watarudi kwenye consultation, mjadili. Nikiletewa mapendekezo ya kufanyia kazi ndani ya serikali, yawe mapendekezo ambayo mmeridhika nayo. Hiki ni kikosi kazi kinachotoka ndani yenu na sijakiunda kutoka hewani, ni ndani yenu, na nyinyi ndio vyama vya siasa. Kwa kikosi kazi kitafanya kazi yao, kitarudi tena kwa ushauriano, alafu mtatuletea.
Yatakayoletwa ndiyo tutakayoyatekeleza. Na waomba, narudia tena, tuzungumzeni kwa mazingira yetu, tukiangalia hali yetu ya siasa, hali ya uchumi wetu, lakini hali yetu Tanzania kwa ujumla, mazingira yetu. Sije mkaja na jambo ambalo mna hakika hili rais hataweza kulitekeleza, na mkaja nalo kwamba ni maelekezo ya vyama vya siasa. Naomba wote tuwe kama mimi nimetoa roho rahimu kwenu, nanyi mnirudishie roho rahimu, ili wote twende kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Tunatengeneza nyumba yetu, hatutengenezi nyumba ya mtu, wala hatatokea mtu wa kututengenezea nyumba yetu, ni sisi wenyewe. Kwa lugha nyingine tunasema Tanzania will ever remain one and indivisible. Huko ndiko tunakoelekea, kwamba Tanzania itabakia moja na isiyogawanyika. Huko ndiko tunakoelekea. Ndugu zangu, leo sio siku ya kusema makubwa sana. Makubwa mtazungumza wenyewe. Kuna vichwa vingi hapa vyenye akili kuliko za kwangu. Nimekuja hapa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye nina wajibu na dhima nina wajibu na dhima ya ulezi na ulinzi wa amani ya nchi hii, na ndio maana nikaitwa Amiri Jeshi Mkuu pia. Kwa hiyo matumaini yangu kwenu ni kwamba mtahakikisha mnajadili vyema na mnatoa mapendekezo ambayo yatakwenda kuweka amani ndani ya nchi yetu. Lakini niseme kwa nini nasemea amani? Nasemea amani kwa sababu jitihada tunazozifanya za kujenga nchi yetu, jitihada tunazozifanya za kujenga uchumi wetu, underlining condition ni amani, maelewano na mshikamano. Maendeleo yale hayafanywi na Chama cha Mapinduzi na rais wao peke yao, hapana. Maendeleo yale yanafanywa na kila Mtanzania. Tulipoamua kwenda kujenga shule ili watoto wetu Januari wote waingie pamoja, hatukuchagua contractors wala hatukumwambia contractor lete uko na chama gani. Nilisema wapeni contractors wa ndani wote washiriki katika kujenga hiyo. Kwa hiyo contractor wa imani yoyote ile aliingia na akajenga mashule. Tunaendelea na ujenzi wa hospitali ni hivyo hivyo. Tunaendelea maeneo mengine ni hivyo hivyo. Nchi hii tutaijenga wote. Hawatajenga fungu la watu peke yao. Tutakwenda kuijenga wote. Kwa tunapokwenda kuweka amani, tunapokwenda kuweka maridhiano, tunapokwenda kusimama kwenye msimamo wa haki, ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote, regardless political ideology, regardless anatoka wapi au ni wanani. Kwa hiyo narudia tena kwamba chochote tunachokifanya ni kwa ajili yetu. Twendeni tukalinde maendeleo yanayoendelea sasa hivi. Tanzania yetu ilikwenda tukafika uchumi wa kati, tukarudishwa kwa uwezo wa Mungu wala si uwezo wa mtu. Sasa hivi kazi yetu ni kupambana kurudi tulikokuwa. Tusije tukarudishwa tukaambiwa hamfai tena kukaa hapa. Tupambane turudi kule. Na kwa mipango na jinsi ninavyoiendesha serikali, nina imani tutakapofika 2025, kama hatujafika tutakuwa tunakaribia, kwa sababu ninatarajia mwaka ujao tutakwenda kukua kwa asilimia 5 point. Miaka miwili inayokuja tutakwenda kufika kwenye 6.8 tuliokuwa tukikua before. Kwa hiyo hiyo si nguvu ya mtu mmoja, ni nguvu yetu wote wa Tanzania. Kwa twendeni tukakuze uchumi wetu. Niingie kwenye maombi ambayo mwenyekiti ameyasema. La kwanza kwamba ifikapo Julai mwaka huu tutakuwa tunasherehekea miaka 30 ya multipartyism, na kwa hiyo ameomba maboresho ya sheria ya vyama vya siasa yawe yamefanyika. Sasa inategemea mtakavyotuletea. Inategemea mtakavyotuletea na sisi tutakavyochuja kwenye mazingira yetu. Lakini kama haitakuwa controversial, kama itakuwa controversial itabidi tukutane kikao na kikao na kikao na kikao mpaka tufike. Kama haikuwa controversial tunaweza tukaimaliza kwenye muda huo, ili tukasema kwamba sheria yetu tumeibadilisha baada ya miaka 30. Hili halina shida. Kuhusu hili sio la kwangu, kuna watu uliwataja mabadiliko madogo ya katiba, kwa nini hayakwenda? Ulisema kuna watu hapa watayatolea ufafanuzi. Na umesema ni mzee Lipumba, sio? Na Kinana. Wenyewe wapo wamesikia. Lakini kulikuwa na swala la ruzuku kutoka serikalini kwa TCD. Kwa bajeti ijayo umechelewa mwenyekiti, kwa sababu nimeshaweka ceiling na tumeshagawa bajeti. Ila linazungumzika. Linazungumzika. Baada ya kusema hayo machache, niwashukuru tena kwa kuandaa mkutano huu muhimu wa mustakabali wa demokrasia yetu ya vyama vingi Tanzania. Niwatakie majadiliano na mashauriano mema, na kwamba mategemeo yetu, kikosi kazi kipo kitakusanya yale ambayo mtakuja nayo, matumaini yangu ambayo yatakuwa ya kutekelezeka. Mkitupa mazito hatutayatekeleza, afu mtakuja mrudi mnune, lakini kwa sababu wenyewe wanasema nini, garbage in garbage out, si ndio? Sasa mkitutilia garbage hapo, kama hazitekelezeki zitatoka garbage hivyo hivyo, lakini mkiweka mazuri basi tutatekeleza vizuri. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mkutano huu wa kitaifa wa haki, mimi nageuza bwana, na mnipe ruhusa hiyo. Mkutano huu wa kitaifa wa maridhiano, haki na amani sasa umefunguliwa rasmi. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, chapeni kazi ya majadiliano hapa. Na mtoke positive ili tutekeleze. Asanteni sana.
Tanzania, tuongeze makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tanzania oye!